Hakuna, na hii inatokana na sadaka ambayo Abraham alitoa.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unapomtolea Mungu sadaka, unapompatia shukurani, is an investment for your future generation.
Wow. Mm. Ndio. Mhm, mhm, mhm.
Because you are a grateful man.
Wow, wow, napenda hii.
Because you are a grateful man, you will forever be graceful.
E. No, sema tena hiyo. Imepita haraka.
Because you are a grateful man, you will forever be graced full.
A grateful man. Ndio. Graceful.
The grace will always be full. Utakuwa tunaambia watu kwamba at more grace, more what, we are not adding more grace.
Full.
This is full grace.
Mm. Mm.
Yani utakuwa tu grace is fully full, full loaded.
Full, full.
Because remember, a thankful heart will always be tank full.
Mm. Tank full.
When you are thankful, your tank will be full.
Yani hata nikiangalia story ya Isaka na babake, ni kumaanisha hata wewe kama mzazi unaweza ukaondolea watoto wako struggles tu kwa sababu ya Thanksgiving.
Naam. Naam. Yes, yes. Ya thanksgiving offering. Kuna mchungaji mmoja ambaye sitamtaja jina pia. Alitoa ushuhuda. Kuna mkutano fulani ulikuwa mkutano wa wachungaji, na akatoa ushuhuda akasema kuna kijana yake mmoja ambaye alikuwa msumbufu sana.
Mm. Mm.
Alikuwa hataki kuja kanisani, hataki kufanya nini.
Mm.
So huyu jamaa siku moja akachukua sadaka akaweka kwa bahasha.
Mm.
Akaweka pesa kwa bahasha. Mke wake akamuuliza, hizi unapeleka wapi?
Mm. Mm.
Akamwambia hizi na mambo yangu na maagano na Mungu.
Mm. Yes.
Akabeba akaambia Mungu, nakushukuru kwa watoto ambao ulinipa.
Mm.
Nakushukuru kwa kile ambacho umeweka mikononi mwangu.
Mm.
Nakushukuru kwa sababu ya watoto wangu.
Mm.
Alienda tu kushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wake. Hakuwa na mambo mengine.
Yes.
Alishukuru tu Mungu. Hata kuambia Mungu nataka kubadilisha huyu kijana, alishukuru tu Mungu kwa sababu ya nini?
Mm. Mm-hmm.
Ya mtoto wake, na akatoa hiyo sadaka hapo.
Mm. Mm. Yes.
Kilichofanyika Jumapili iliyofuata, kijana mwenyewe alikuwa amenyoa nywele, ametoa zile vitu amekuwa ameweka vitati nini vipuli.
Ndio.
Kijana alikuwa amekuja kanisani amekaa tu chini amenyamaza.
Hey.
Walipoita wokovu akawa wa kwanza kuokoka, na mpaka wa leo hajairudi nyuma.
Hey. Hi.
Ni kwa sababu ya shukurani, thanksgiving.
I tell you. Thanksgiving.
When we thank God, we make everything that God has given to us permanent.
Thanksgiving. Yes. Mm.
Na tunaambia Mungu, hey, hii sasa ni shukurani yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo we give thanks to God through our offering.
Ndio kabisa. Amen.
And you can offer to the church, you can offer to your pastor, you can offer to your parents saa zingine, you can offer to different places, as long as you are giving an offering called thanksgiving.
Mm. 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 Mm-hmm. Thanks.